Shirika la Msalaba Mwekundu mkoani Kilimanjaro limepokea shehena ya msaada wa vifaa mbalimbali kutoka makao makuu ya shirika hilo kwa ajili ya kusaidia waathirika wa mafuriko mkoani humo. Msaada wa vifaa hivyo vilivyopokelewa ni pamoja na magodoro 300, mablanketi 300 ambayo yatatumika kupunguza makali ya maisha kwa waathirika hao ambao baadhi yao nyumba zaidi ya 41 zilisombwa na mafuriko pamoja na vitu vilivyokuwepo ndani, huku zaidi ya kaya 390 zikisombwa na mafuriko Aprili 21. Licha ya nyumba hizo kusombwa na mafuriko, watu watano walipoteza maisha na wengine sita walijeruhiwa na mafuriko hayo na kulazwa katika hospitali ya mkoa wa Mawenzi, ambapo mpaka sasa hali zao zinaendelea vizuri. Akizungumza na Mwananchi Digital mara baada ya kupokea misaada hiyo, mratibu wa Msalaba Mwekundu mkoa wa Kilimanjaro Francis Mutanga amesema misaada hiyo ambayo ni magodoro 300 na mablanketi 300 ameipokea kutoka makao makuu ya shirika hilo na kwamba itasaidia familia zote zilizokumbwa na mafuriko hayo.
Kama unavyoona, asubuhi hii ya leo nimepokea mzigo wa msaada kutoka Red Cross makao makuu, wakitupa TAF kwa mafuriko yaliyotupata katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Na kama unavyojua kwamba mvua imenyesha kubwa wiki ile iliyopita na imeleta maafa kwenye wilaya yetu ya Mwanga, kata ya Kituri, kijiji cha Kileo na kijiji cha Kituri. Na vile vile Moshi Manispaa ilitokea kata ya Mji Mpya ambao pia watu wana uhitaji. Na vile vile tuna wenzetu wa Moshi DC pia kule chini kata ya Arusha chini na maeneo ya Chemchemi na Mikocheni B pia yamekumbwa na maafa.
Subscribe Mwananchi Digital.